Na serikali kuu kupitia kitengo cha utawala katika kaunti ndogo ya Malindi imeanzisha vita dhidi ya uuzaji na matumizi ya dawa za kulevya katika eneo hilo. Naibu kamishna wa Malindi David Luvasa amedokeza kuwa idara ya usalama imeamrishwa kupambana vikali na watumiaji sambamba na wafanyabiashara wa mihadarati ambayo imeathiri wakazi wengi wa kaunti ya Kilifi. Wanaharakati wa kupambana na matumizi ya dawa za kulevya mjini Malindi wametaka serikali kudhibiti uuzaji wa miraa, wakisema kuwa watumiaji wengi wa miraa pia huishia kuwa waraibu wa dawa nyinginezo za kulevya.
Vitengo vya usalama tutaendelea na ile raids kuhakikisha ya kwamba wale ambao wanahusika na mambo ya madawa ya kulevya wamechukuliwa hatua za kisheria.
Na la kusikitisha ni kwamba vijana chini ya miaka 10 sasa hivi wanaingia katika utumizi wa madawa ya kulevya. Na jambo lingine ni kwamba yanayosababisha madawa ya kulevya ni mambo ya mogoka na bangi. Ukiangalia Kilifi County ni kama kwamba bangi inauzwa kiholela holela kila mahala, na vile vile mogoka ndiyo ambayo imechangia zaidi kwa vijana kuingia katika utumizi wa madawa kama haya. Na tungeomba county government iwe na regulation ya kuweza kucontrol wale ambao wanauza madawa kama haya, kwamba wawekewe masharti kwamba wasiuzie vijana wadogo chini ya miaka 18 mogoka.